Hakuna upendo mwingi au upendo wa pekee kwa mtu kupenda rafiki, kujitoa kwa ajili ya watu.
There's no greater love or any spectacular love, one loving a friend and giving himself for the sake of other people.
Na anasema ninyi si watumwa, kwa maana nyinyi mmekuwa rafiki.
And he says, you're no longer servants because you're friends now.
Mtu rafiki utamsikiliza na utashukuliana naye.
A friend, you listen and bear along with him.
Yale yote rafiki yako anakuambia, utakuwa msiri wake, utakuwa unampenda kusikiliza yale aliyo nayo, yale atakaye kushauri, yale atakaye kuambia.
All your friend tells you, you'll be keeping his secret. You'll be loving him, listening to whatever he has, whatever he'll counsel you, whatever he'll tell you.
Ndio leo tuko hapa.
That's why today we are here.
Yesu ni rafiki wa kila mmoja.
Jesus is a friend to everybody.
Utakapokubaliana na yale Yesu anayoyataka, ikiwa wewe ni rafiki wa Yesu, utajaliwa kukubaliana naye.
Whenever you concur with him, whatever Jesus wants, if you're a friend of Jesus, you'll be able to concur with him.
Yesu anataka nini?
What does Jesus want?
Yesu anasema mpendane ninyi kwa ninyi.
Jesus says, love one another among yourselves.
Yesu anasema tenda wema katika yule mbaya anayekukosea.
Jesus says, do good to one wronging and evil to you.
Yaani tenda wema kwa ubaya.
That means do good instead of evil.
Mahali palipo ubaya wewe tia wema.
Where there's evil, you do good instead.
Hizo ndizo habari za Yesu.
Those are the reports of Jesus.
Anatuelezea sisi kama rafiki zake.
He is telling us as his friends.
Lakini unajikuta kwa sababu wewe hujawa rafiki wa Yesu, kila wakati unatenda kinyume cha Yesu, unaishi kinyume cha Yesu, unaenenda kinyume cha Yesu, unakaa kinyume cha Yesu, maana hajaweza kuwa rafiki yako.
But you find yourself, because you're not a friend to Jesus, every time you are doing contrary to Jesus. You are living contrary to Jesus. You are moving contrary to Jesus. You abide contrary to Jesus because he's not your friend yet.
Yesu akakubali kutukanwa, na yeye hakukosea wala hakufanya dhambi, akayabeba hayo yote.
Jesus accepted to be reviled, and he never wronged anybody, never committed sin either. He understood all that.
Yeye hakuwa mzinifu, alibandikwa dhambi hizo zote.
He was not adulterous. He was slandered all those kinds of sin.
Na wewe ndiwe mzinifu au mimi ndimi mzinifu.
And we may be adulterers today.
Yeye akakubaliana kuitwa majina yote machafu kwa sababu anataka atuokoe sisi rafiki zake.
He accepted to be called all evil names because he wanted to save us and be his friends.
Amen.
Amen.
Ukiwa rafiki wa Yesu unakubaliana na mapenzi yake.
If you're a friend of Jesus, then you accept the will of Jesus.
Anasema ninyi si watumwa tena, kwa sababu ninyi ni marafiki zangu.
He says you're no longer servants because you are my friends.
Je, ndugu yangu, wewe ni rafiki wa Yesu?
Brethren, are you a friend of Jesus?